Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado uko nami Adamu Hussein, lakini tuelekee katika Mashariki ya Kati, hasa katika taifa la Syria ambalo bado lipo katika misukosuko licha ya kuondoka mamlakani kwa Bashar al-Assad ambaye alikuwa rais wa taifa hilo. Sasa viongozi wa kundi la mataifa saba yenye nguvu ya kidemokrasia na yenye uchumi mkubwa duniani G7 wanafanya mkutano wa mtandao na wanasema wako tayari kuunga mkono kipindi cha mpito kwa kile wanachokisema kwamba wanahitaji kuundwa kwa serikali nchini Syria, serikali jumuishi na isiyokuwa ya kidini. Nchi za G7 zimesema kwamba ili Syria iwe tulivu inapaswa kuwa na serikali isiyokuwa ya kidini, kwa maana utawala utakaokuwepo usiendeshwe katika mifumo ya kidini. Ikumbukwe kwamba Syria ni miongoni mwa mataifa ya Kiislamu katika Mashariki ya Kati, lakini hata wakati wa Bashar al-Assad taifa hilo lilikuwa likiongozwa kwa njia ya mifumo ya Kiislamu, na hata waliofanya mapinduzi kwa maana ya kundi hilo la Hayat Tahrir al-Sham HTS ni miongoni mwa wafuasi wa dini ya Kiislamu. Lakini G7 wakati huu inasema kwamba Syria wakati huu inapaswa kuongozwa bila kufuata mifumo ya kidini, wakiamini kwamba mifumo ya kidini ya Kiislamu ndio ambayo imesababisha mzozo katika taifa hilo la Syria. Viongozi wa kundi la mataifa saba yaliyoendelea kiuchumi duniani G7 watajumuika mchana wa leo wa Disemba 13 katika kutafuta mwongozo wa pamoja kwa serikali mpya ya Syria ambayo imeahidi kulinda utawala wa sheria baada ya miaka mingi ya dhuluma chini ya rais aliyopinduliwa Bashar al-Assad. Al-Assad alikimbia Syria baada ya mashambulizi makali yaliyoongozwa na kundi la Kiislamu la Hayat Tahrir al-Sham HTS na washirika wake, ambayo yamemaliza ghafla miongo mitano ya utawala wa ukoo wake. Viongozi hao wakati huu wanahitaji Syria iongozwe bila kutumia mifumo ya kidini na kwamba wanahitaji Syria ya kidemokrasia. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wa Mashariki ya Kati wanasema kwamba ikiwa nchi za G7 zitaishinikiza Syria iongozwe kupitia mifumo isiyokuwa ya kidini, ni wazi kutakuwa na machafuko makubwa, kwani miongoni mwa wapambanaji waliopambana kwa ajili ya kuitetea Syria walikuwa ni miongoni mwa Waislamu ambao walitoka katika kundi la Hayat Tahrir. Hata hivyo, wanasema kwamba hii italeta fursa kwa kundi la ICC Islamic State ambalo ni miongoni mwa makundi ambayo yanapingwa sana na mataifa magharibi ikiwemo G7, kwamba kundi hili huenda likaibuka kwa kasi ikiwa mataifa hayo ya G7 yatalazimisha Syria kuongozwa katika mifumo isiyokuwa ya kidini. Ingawa tayari walitoa wito wa kulindwa kwa haki za binadamu zikiwepo za wanawake na walio wachache, huku wakisisitiza kuwawajibisha watu wa utawala wa Assad kwa uhalifu wao na wakisema watafanya kazi na kuunga mkono kikamilifu serikali ya Syria ambayo itaheshimu kanuni hizo. Katika ujumbe unaofanana na huo, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken akiwa ziarani nchini Uturuki ametaka wahusika huko Syria kuchukua hatua zote zinazowezekana kulinda raia, ikiwa ni pamoja na wanachama wa makundi ya walio wachache. Juhudi za kutafuta ushahidi wa maovu ya Assad nchini Syria bado unaendelea. Ndani katika taifa hilo la Syria, lengo kwa sasa ni kufichua siri za utawala wa Assad na hasa mtandao wa vituo vya kizuizi na maeneo yanayoshukiwa kuwa ya mateso yaliyotawanyika katika maeneo ambayo hapo awali yalikuwa chini ya udhibiti wa serikali. Wachunguzi wa Umoja wa Mataifa wanasema wamekusanya orodha za siri za wahusika 4,000 wa uhalifu mkubwa nchini Syria tangu siku za mwanzo za vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo. Na Wizara ya Sheria ya Marekani siku ya Alhamisi ilimfungulia mashtaka mkuu wa zamani wa gereza kuu la Damascus Samir Osman al-Sheikh kwa kuwatesa wapinzani wa Assad. Vikosi vya Israel navyo vinaendelea kusalia katika ukanda usiokuwa wa vita katika ardhi ya Syria. Katika hatua nyingine, Wizara ya Ulinzi ya Israel imesema vikosi vyake vilivyoingia katika eneo la Syria katika milima ya Hermon na Golan wataendelea kusalia katika maeneo hayo katika msimu huu wa baridi kwa lengo la kujilinda kimkakati, hatua ambayo imezusha ukosoaji wa kimataifa. Israel imesema eneo hilo la ukanda usiokuwa wa kivita ni muhimu kwa kuweza kudhibiti usalama wao kwa kuwa wanaweza kuliona eneo kubwa la Syria pamoja na Lebanon. Kuporomoka kwa utawala wa Syria kunafunga enzi ambayo watu wanaoshukiwa kuwa wapinzani walifungwa au kuuawa na kuhitimisha karibu miaka 14 ya vita vilivyoua zaidi ya watu 500,000 na mamilioni ya watu kuyahama makazi yao. Mtazamaji wa The World News, kubwa katika wakati huu ni kwamba G7 Inataka serikali isiyokuwa ya kidini nchini Syria, jambo ambalo baadhi ya wachambuzi wa mambo wanasema kwamba hili litazua mgawanyiko mkubwa ndani ya Syria, wakikumbuka kwamba nchi ya Syria ni nchi ya Kiislamu tangu enzi, na hata katika utawala wa Bashar al-Assad nchi hiyo ilikuwa ikiongozwa katika miongozo ya kidini, hasa dini ya Kiislamu. Basi endelea kuwa nasi kupitia The World News. Mimi ni Adamu Hussein. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel hii.